Macha Piga vigelegele. Sijasikia kigelegele cha mtu aliyokula pilau mahali hapa. Na soda Fanta. Sasa kuna mtu anachanganya vitu tumboni, ana soda Fanta, ana pilau nyeusi, ana wali nyeupe, ana mboga majani. Yaani hapo hao usiniharibie kazi. Mimi nipo kazini. Nipo kazini hao. Usiniharibie kazi. Hey, kweli surprise. Baba mwenyewe leo tumekutenda vyema.
Jamani, majeshi ya Bwana, tusogee hivi kidogo. Samahani. Haya. Wakati keki yetu inaenda kutengenezwa vizuri pale, naomba wote tusimame. Naomba tusimame.
Tunafuata ni ukataji wa keki. Tunaomba meza kuu baba yetu tuongoze kusimama, alafu wasaidizi angalau tumpatie uma baba yetu ili aweze kukata keki. Sasa jamani, tunasikilizana kweli? Sawa. Naomba baba yetu usimame kwa ajili ya zoezi la kukata keki. Sasa nadhani wakati huo atakapoenda kukata keki tutakuwa tunamwimbia ule wimbo ambao tumeimba wakati wa mchana, happy birthday, kwa ajili yake baba yetu. Kwa hiyo naomba tuimbe, alafu baba yetu ataanza kukata keki na mambo mengine atafuata. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, daddy. Happy birthday to you. Kata keki tule. Kata keki. Makofi na vigelegele kwa ajili ya baba yetu.
Pita tu, pita tu.
Okay. Naomba tusaidiane pale wakati keki inakatwa ili aweze kuweka vipande.
Oya, oya,
Aha, sasa tusaidiane kupeka vipande vingine kwenye sahani.
Chakula neno kile tunachukua tunapeleka nyumbani. Neno.
Leo siku ya leo imesheheni tu keki tangu asubuhi. Okay. Aha. Tunaomba kwa haraka haraka kidogo, mwingine msaidie kuweka hizi uma.
Aha, sasa keki tayari imeshakatwa. Tunakuwa limited sana kwa sababu ya waya mfupi na spika iko mbali.
Usije hapo kuna keki
Tunaomba baba yetu utachukua kipande cha keki kwa usiku huu ambao ni maalum kwa ajili yako. Utachukua kipande cha keki, utaanzia upande wa surprise ambayo iko kushoto kwako, kumlisha keki mama yetu.
wewe ni sawa.
Kwa kweli nimesikiza kuna kwamba kabla hujakata keki, nimesikia kuna mawazo ya watu kwamba namna ya ulishwaji huwa tofauti kidogo, kwa sababu mchana tulilishwa na stiki. Kwa hiyo
Kwa mnataka kusemaje?
hayo ni maoni,
Kama ndio hayo mnayataka, tunayajua.
hayo ni maoni ya watu wa huku ndani.
Nimewaelewa. Huwa nawaelewa kabla hamjasema.
Tunataka tujifunze kitu kwa kweli, angalau kwa jioni ya leo. Tuko live, tuko live. Happy birthday to you.
Mahali hapa ni pazuri bwana.
Hakika ambao mjaona kitu ambacho kimetokea hapo, itarudia upande wa pili. Tunaomba mama yetu sasa, namna ambavyo keki ilikamilishwa na kwa namna hiyo,
Kazi yangu unaniharibia kazi.
naona watu wapo vizuri kwenye kuangalia keki. Kwa mama, naomba chukue kipande cha keki, alafu ambao muone, naomba tusimame vizuri. Joshua nataka asimame pale, namuona anaandamana. Jamani, okay, ninyi watu wenye simu zenu hizo, angalau mwanzie pa kwenye keki inaendaje? Kuna watu mnaanzia na MC tena, huyu sio tunaambia. Okay.
Uko kama ile mpaka kama nini
Msalaba wa Yesu, msalaba.
Hakuna mtu yoyote ambaye hajatoka kwenye tumbo la mwanamke. Yesu Kristo ambaye ni simba wa kabila la Yuda alizaliwa na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kina Eliya, kuna Musa, kuna kina Samueli ambao wamezaliwa na mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Kuna Eriki, kuna Askofu Gwajima ambaye ametoka kwenye tumbo la mwanamke. Kwa hiyo tumbo la mwanamke ni kifungashio. Bwana Yesu asifiwe. Tumbo la mwanamke ni kifungashio na ni keria ambayo Mungu anapomtoa mtu kule juu huwa akimshusha anasema ya kwamba nimshushe kupitia tumbo la nani. Kwa hiyo tumbo la mwanamke ni kifungashio na ni keria ambayo kila mwanamke ametoka mbinguni kwa ajili ya hiyo.
Na siku moja alizaliwa mtoto, lakini huyu mtoto hakuwa wa kawaida, kwa sababu alipopelekwa hekaluni kulikuwepo na mzee mmoja anaitwa Simeoni. Alivyompokea yule mtoto, kwa sababu alikuwa amepewa ahadi ya kwamba hatakufa mpaka atakapomwona Kristo, akampokea Kristo, akamwangalia, akasema mtoto huyu sio wa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu amewekwa ili kuanguka kwa wengi na kuinuka kwa wengi, ya kwamba maadui wa Mungu wataanguka, lakini wale wanaompenda Mungu watainuka. Na mimi ninaomba usiangukie kwenye upande wa kuanguka, uangukie kwenye upande wa kuinuliwa na Kristo. Haleluya.
Hawakujua kumbe mateso ni njia moja ushindi wangu. Walinicheka, walinibeza, walinitenda, walini.